Anarudi tena Madrid, Jose Mario dos Santos Mourinho, lakini bado anaishi na stori ya kusalitiwa kwenye maisha yake ya ukocha. Akiwa kwenye nafasi za ukocha msaidizi na mtafsiri, aliishi kwa miaka 4 FC Barcelona na alifanya kazi kwa mapenzi makubwa, na ndoto yake ilikuwa kuja kuifundisha FC Barcelona, lakini mwisho alisalitiwa na kukataliwa kabisa na Wakatalunya. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, mama yake alihitaji Mourinho akasomee masuala ya biashara na uchumi, jambo ambalo Mourinho alilipinga hadharani mbele ya wazazi wake. Mourinho alijaribu kucheza soka lakini aliamua kuacha kucheza soka akiwa na miaka 24 tu baada ya kuona kiwango chake kisingeweza kumfanya awe mchezaji mkubwa na wa kulipwa. Ndoto zake kwenye soka hazikufa kwenye kucheza soka pekee. Safari hii aliwaza kuwa kocha wa mpira wa miguu. Mourinho akaenda England kuchukua mafunzo ya ukocha yaliyokuwa yanatolewa na chama cha soka nchini England FA. Huko ndipo alipokutana na kocha wa Kiingereza Bobby Robson. Changamoto ya lugha ilimfanya Bobby Robson alipopata kazi ya ukocha Sporting Lisbon ya Ureno aombe aajiriwe na Jose Mourinho kama msaidizi wake na mtafsiri wake. Jose Mourinho alikuwa anaweza kuzungumza Kireno na Kiingereza kwa ufasaha. Bobby Robson alimchukua Sporting Lisbon kisha akaenda naye FC Porto na baadaye FC Barcelona. Mwaka 1996 Mourinho alikwenda FC Barcelona kama mtafsiri wa Bobby Robson na akawa pia sehemu ya benchi lake la ufundi. Wakati huo Jose Mourinho aliendelea kuchukua mafunzo ya ukocha akiwa FC Barcelona, na hata alipoondoka Bobby Robson na kuja Louis van Gaal, bado Mourinho aliendelea kuwa sehemu ya benchi la ufundi kwa sababu alikuwa mtu muhimu kwenye kuwaunganisha wachezaji wa Barcelona na kocha Louis van Gaal kupitia lugha ya Kiingereza na Kireno ambayo ni lugha inayofanana sana na Kihispania. Baada ya kudumu Barcelona kwa miaka 4, mwaka 2000 Jose Mourinho rasmi alianza karia yake ya kocha mkuu kwenye klabu ya Benfica, kisha Uniao de Leiria na baadaye FC Porto. Hapo ndipo jina la Mourinho lilipoanza kuvuma duniani kote. Taji la Europa League na UEFA Champions League aliyoyatoa akiwa na FC Porto vilifanya jina lake liwe kubwa zaidi. Kisha akaenda Chelsea chini ya Roman Abramovich na akaipa Chelsea taji la kwanza la ligi ya Uingereza baada ya kupita miaka 50. Baadaye Mourinho aliondoka Chelsea na hapo ndipo Jose Mourinho alipokumbana na usaliti kutoka FC Barcelona. Mwaka 2008 FC Barcelona alifukuza kocha wao Frank Rijkaard. Mafanikio aliyopata Mourinho akiwa Porto na Chelsea yalitosha jina lake kuanza kuzungumzwa Camp Nou kuja kurithi nafasi ya Frank Rijkaard. Mourinho alishaanza maongezi ya awali na uongozi wa Barcelona na aliweka mpango wake kuwa endapo atakuwa kocha FC Barcelona, basi Pep Guardiola ambaye alikuwa kocha timu ya vijana Barcelona atakuwa msaidizi wake. Baadaye uongozi wa Barcelona wakashauriana na wazo kuu kutoka kwa legend wa klabu hiyo Johan Cruyff ni kuwa bila kujali kuwa hana uzoefu wowote, wamteue Pep Guardiola afundishe timu ya Barcelona wakubwa, na ni kwa sababu anaendana na falsafa ya timu hiyo na sio Jose Mourinho. Mourinho alihisi ni kama alisalitiwa na kudharaulika. Baadaye alikuja kusema kuwa Barcelona walifanya maamuzi kwa falsafa zao na sio kwa uwezo wala uzoefu. Wao wana falsafa zao na mimi nina falsafa zangu. Mimi ninahitaji kushinda.